Mashabiki wa Whozu sasa hivi wanaulizana Whozu atakuja na hit gani ambayo pia inaweza kucompete ngoma ya Vavayo.
Kushindanisha nyimbo ndio kitu ambacho siwezi, kwa sababu hata hivyo sikujua kama Vavayo itafanya vizuri hivyo kuliko sijui nikoje. Cha msingi mimi nafanya mziki mzuri, naandaa mziki mzuri, natoa, nawaachia mashabiki zangu. Wao ndo wataamua hii nyimbo iwe hit kama Vavayo au ni iwe ya kawaida au isi hit. Lakini sasa ukitaka kushindanisha kwamba kusema mimi nyimbo inayokuja ni kali kuliko ile niliyotoa, sasa huo ni utoto, hujawa msanii bado.
Mashabiki wamegoma kabisa kuiachia Vavayo. Unahisi kitu gani cha special ambacho pia labda pengine mtu ambaye anaisikia mara kwa mara kwenye mabata huko na nini cha special kwenye Vavayo?
Nyimbo imependwa tu, yani ni nyimbo imependwa, idea ya nyimbo, kinachoimbwa. Ndio maana watu wengi unajua ile nyimbo ukiimba unahisi kama, yani ukiimba unapokuwepo kwenye baa au nyumbani unahisi wewe ndio umeimbiwa. Yani hata mimi mama yangu, watoto, hata mimi mtoto wangu anaimbaga ile nyimbo. Kwa hiyo yani inatokea tu nyimbo kupendwa, kukubalika na kuhit. Lakini sasa usitake kushindanisha eti nyimbo inayofuata eti unataka kushindana na no. Wewe fanya muziki mzuri, fanya kazi nzuri. Zinaweza zikahiti zote kwa wakati mmoja.
Sawa, kuna kamoja fulani kamejitokeza hapa karibuni baada ya ngoma ya Pipi kutoka Whozu, Jux, Jinako, Jay Melody. Hii chemistry imetoka wapi mzee wangu?
Nafikiri wote hao uliowataja ni wasanii ambao wanapenda kuona hawana hii, wanahitaji, hawana kinyongo, wana roho nzuri na wanasindikizana kwenye mafanikio.
Kinyongo.
Kuanzia Brother Jux, kuanzia Jinako, ukija kwa Jay Melody. Ni wasanii ambao tuna umoja, tunapendana, tunasapotiana. Sio kila msanii atapenda. Unajua wengine, msanii anaweza akafanya vizuri au akatoa hit song basi akajiona amemaliza. Lakini inapotokea nafasi ya kufanya kitu kwa pamoja, kwa sababu mfano kama nyimbo ya Pepe ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri, hata umeona hapo kwa wanafunzi wanavyoimba, wanavyocheza. Lakini ndani ya nyimbo hiyo kuna mimi. Sio nyimbo yangu, ni nyimbo ya Jinako, lakini ni mimi ndo nipo kwenye nyimbo, nimeimba chorus. Kwenye kinachochezwa, ukiona sehemu inayochezwa challenge pale ameimba Jux. Kuna challenge nyingine tena ipo Jinako. Kuna challenge nyingine iko Jay Melody. Kwa ni nyimbo yetu, naweza nikaitumia mimi, akaitumia Jinako, akaitumia Jux. Ni kusindikizana kwenye mafanikio.
So hii inatuonyesha kwamba huenda pia kuna rotation ya collab kwa baadhi ya washikaji zako ambao pia unashirikiana nao kama hivyo Jinako, Jux, Jay Melody.
Yeah.
Kuna rotation ya kwamba wewe utamshirikisha Jay Melody, Jux atamshirikisha Whozu na vitu kama hivyo.
Yeah, iko hivyo. Hata mimi afu nategemea na muziki tunaofanya. Huu muziki wa amapiano ni muziki ambao ukifanya collaboration sio kitu kibaya. Unaweza ukafanya collaborations na watu tofauti tofauti na bado ikafit. Kwa hiyo type ya muziki tunaofanya au tunaokuwa tunatoa unaruhusu kufanya collab zaidi ya watu 4, 5. Unaweza kuimba kitu kidogo tu lakini unaona kama Jinako aliimba kwenye verse ya Sugar Daddy ameimba mistari minne tu. Hata Jux ameimba mistari minne tu lakini nyimbo inafanya vizuri kila mahali. Kwa hiyo sio muziki wa kusema kunyimana, kupeana nafasi ya kusapotiana. Hata mimi nyimbo yangu inayofuata nimefanya collaboration. Nafikiri nitatoa wiki ijayo.
Sawa. Kilichokuleta leo ni kuja kufanya show ambayo pia by the way tumeona pia mshikaji wetu Mose Iyobo ameandaa jambo kubwa sana kutafuta dancers ambao pia wanatoka huku mavioni na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ushikaji wa Whozu na Mose Iyobo hatujawahi kuuona hata siku moja, lakini pia leo Whozu kaja kumsupport Mose Iyobo. Hii ikoje?
Sasa huu ndo ushikaji. Ushikaji sio mpaka tuonane, tupige picha, tupostiane, tuonyeshane kwamba sisi ni washikaji, tukomentiane, hapana. Ushikaji una vitu vingi, yani una vitu vingi. Kwa mfano naweza nikakwambia, nyimbo yangu inayofuata, nyimbo yangu mpya, ina challenge. Ukiacha hii pipi, hii ni nyimbo ya Jinako ameshirikisha mimi. Mimi na nyimbo mpya ambayo nataka kutoa. Hii nyimbo mpya challenge imetengenezwa na Mose Iyobo.
Ah?
Yeye ndo katengeneza challenge, yeye ndo katupa challenge na ameparticipate pia kwenye nyimbo. Kwa hiyo unaweza ukaona ushikaji wetu sisi ulivyo. Na mimi leo nimekuja kwenye tukio lake, ana tukio, nimekuja kumsupport. Nimekuja kushow love kama alivyo show love kwangu. Ni watu tunapiga story. Yaani hivyo. So lazima eti bana sisi ni washikaji, bana sisi tumefanya nini? Na washikaji kuna kusapotiana kwa namna nyingi. Kuna hivi ndo hivi sasa ndo wana. Yaani yeye atanikumbuka na mimi nitamkumbuka. Nyimbo yangu ikitoka Watu wakaipokea challenge wakafanya ikafanya vizuri, nitamkumbuka Moze. Yeye ndo kafanya, yeye ndo katengeneza challenge, katengeneza style zote.
Labda pengine mtu anaweza kusema ah bana kwa nini Whozu labda asingefanya kile ambacho pia anafanya washikaji zao, labda kimfano Jux aliachia ngoma yake ya Daddy nini ile Sugar Daddy, akafanya challenge na shemeji yetu, kitu kikienda viral sana. Labda tungetegemea kumuona Chimama na yeye anafanya challenge kwenye ngoma ya Whozu.
Namuonea sana Chimama bana. Kuna yote anapenda sana kucheza.
Kwani Chimama hajui kucheza?
Na hata nyimbo inayofuata ni yeye ndo kaichagua itoke. Kwa hiyo vitu vingine nisiongee sana, nitakuwa nimeharibu exclusivity. Nitakuwa exclusive.
Exclusive.
Nitakuwa nimeharibu. So watu wajiandae tu kutusupport, waendelee kunisupport mimi na sanaa yangu na muziki wangu. Vitu vingine vinatokea kwa ajili ya kusapotiana na ni zingine ni surprise kama hivyo. Wategemee pia surprise nyingi sana kwenye hiyo challenge.
Okay, sawa.
Yeah.
Speaking about issue ya mama, alikuja na issue ya kusaidia wanawake, watoto wa kike.
Yeah.
Imefikia wapi?
Hayuko vizuri na nafikiri kesho, siku ya kesho Jumamosi, anaanza kugawa pedi ambazo zimechangishwa. Kwa hiyo watu wameitikia wito, wanamsupport, mimi pia namsupport 100%. Kwa hiyo cha msingi ni kumwombea tu ndoto itimie, ndoto ifanikiwe. Anafanya kitu kizuri sana kurudisha kwenye jamii. Anafanya kitu kikubwa sana, yani sana. Mimi anakaa namuona anavyofikiria, anavyotamani, anavyowish. So kuanzia kesho ataonyesha the way anavyosaidia, anavyoonyesha, anavyogawa hivyo.
Okay, sawa. Dulla Makabila kabla hajaoa alipost kwenye Instagram akasema kwamba natamani penzi langu lingekuwa zuri kama la Wema Sepetu na Whozu. Yaani mmeonekana mmekuwa mfano mzuri sana kwenye mapenzi, mna inspire hata baadhi ya mastaa wenzenu. Siri ya mafanikio ya Whozu na Wema, mapenzi yao kuwa strong kiasi hiki.
Cha kwanza Dulla Makabila ni mwanafunzi wangu. Unajua mimi na wanafunzi, mimi na madogo, yani ni wanafunzi wangu kwenye masuala ya mapenzi.
Mwanafunzi wa
Kwa hiyo Dulla Makabila kwanza kwa nimpongeze, anisamehe sikutokea kwenye harusi kwa sababu ya alishamueleza, amenielewa. Yaani kiuzuri kabisa kwamba anamuelewa mwalimu wake. Kwa hiyo hakunimind, amenielewa. Nimpongeze sana.
Okay.
Nimpongeze sana, amefanya hatua kubwa, amemzidi mwalimu wake. Mimi siwezi kummind, lakini hizi siku mbili tatu, huu mwezi wa sita umeanza, amepunguza kuja darasani, yani amepunguza kupata mafunzo.
Anakuja gada sana.
Kuna mafunzo yeye anakuja darasani, nampa mafunzo, namuelekeza, anakuja nyumbani, yani ni mwanafunzi wangu, ninavyokuambia ni mwanafunzi wangu. Hata idea ya kuoa kabla hata hajaoa, siku yake amenipigia mimi simu.
Na Marioo pia naye huwaga unamfundisha fundisha kwa Paula pale.
Mwanafunzi mbishi sana huyo.
Kwa nini?
Basi sasa nakuwa unataka sifa za wanafunzi au?
Sasa si mwalimu anatupa darasa hata sisi
Mbishi huyo. Mwanafunzi wangu ile mbishi sana.
Marioo mbishi.
Nadhani yani nimempa notice.
Soma liwezi.
Analiona ile ni mbishi. Unajua wanafunzi wabishi wana kiburi hao. Na muangalia angalia tu. Mimi ndo king of pain. Shaumi.
Ina maana uwanja alioingia sio sahihi.
Nani?
Marioo.
Amna mingi wacha sasa hivi. Mimi namtania.
Sasa ubishi wake unatoka wapi sasa?
Nimeamua tu kusema ni mbishi. Najua mimi mwenyewe ni mbishi sana. Ila ni hata nyie na waruhusu mkiwa mna teseka teseka na mapenzi. Unajua mimi sasa hivi nipo kwenye mapenzi mazito sana. Mwanamke nile naye Wema Sepetu nampenda sana. Ananipenda sana, kwa hiyo napendwa. Nikifa katika ule uhusiano mnaokuwa mnasoma, msisahau kuniongelea kama nilipenda sana. Inaweza kuwa ndo sababu ya pia mimi kufa. Hivi vitu si vinajisave hivi. Kuna muda najiona yani nikiachwa tu mje msibani. Msiache kuja msibani jamani ndugu zangu.
Kwa hiyo penzi la shemeji yetu Chimama huenda likitokea labda mtafaruku tunaweza tukapata
Mnakuja hivi hivi kama mlivyo waandishi wa habari, mnaenda pale mnaniombea msamaha. Si.
Okay.
Mwanamke wa kwanza ambaye niko naye nayeogopa kumkosea kwa lolote ndio yule.
Okay. Kwa nini mara nyingi waga
Umeelewa point yangu hapo au nirudie?
no, yani nimekuelewa.
Ndo mwanamke wangu wa kwanza ninayeogopa kumkosea kwa lolote. Hata kumcheat sisubutu.
Kwamba hem, rudia tena hiyo kauli.
Hiyo nzito.
Mwanamke wangu wa kwanza ninayeogopa kumkosea Chochote kile, hata kumuuzi kwa kitu kidogo tunakuogopa. Sembuse kumchiti, siwezi. Nina mwaka sijachiti.
Wacha utani.
Whozu, angalia Tanzania.
Sasa nafikiri naongea uongo? Ah, mimi sijui kuchiti. Kuchiti ya nini?
Mwaka mzima hujachiti.
Hawafikii anavyofanya mama sasa nikufuate nini? Alafu mimi na kinyaa, watoto wengine sio wasafi.
Ah, kumbe wanakuangalia ujue.
Ah, sasa naongea ukweli bro. Mimi na kinyaa.
Sawa, Whozu, kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza kwamba mwendelezo wa mapiano ndio umemfanya Whozu aweze kukosa tuzo za TMA mwaka huu.
Wanyamwezi. Ah, sikusubmit, nilichelewa kufanya submission. Mwakani nitawahi. Walioingia kwenye tuzo wamefanya submission. Wamesubmit nyimbo zao mapema. Mimi nilikuwa na mambo mengi nikasahau kwa kweli. Nilisahau, ngoja kushtukia mchongo nishachelewa. Kwa hiyo makosa ni ya kwangu. So sio ya BASATA, sio ya yeah, lakini mwakani tutachukua tuzo ya mapenzi.
Basi sawa bana, msalimie Chimama.
Anawapenda sana.
Okay, mwambie tunampenda pia.
Siku nyingine mje hivi na kamera zenu, mje hivi. Mnakuja pale nyumbani tunawapikia chakula cha mchana, pilau, mnatuoji lakini mnakuwa mrushi. Mnaonaje?
Sema anasikia anapika.
Sasa ndio maana nimeongea mje tunawapikia na nini. Ila mnakuwa mnahoji ila hamrekodi, mnakuwa mmewasha tu hivi. Unaonaje?